Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya hadithi katika kitabu hiki cha Matn al-Arbaina Nawawiya, ikiwa leo tunasoma hadithi ya 19. An Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qal kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqal, akasema Mtume, ya ghulamu, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha matamko. Matamko yenyewe ndio hayo: ihfadhillaha yahfadhka, hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu utamkuta Mwenyezi Mungu mbele yako. Fa idha sa'alta fas'alillah, basi ukiomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Waalam, najua anna al-ummata, kwamba umma law ijtamaat, lau wakusanyika, ala an yanfauka bishaiin, juu ya kukunufaisha kwa jambo, lam yanfauka, hautokuweza kukunufaisha wewe, illa bishaiin kad katabahu Allahu laka, ila kwa jambo ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu kwako. Fa in ijtamau, na wakikusanyika, ala an yadhuruka bishaiin, juu ya kukudhuru wewe kwa jambo, lam yadhuruka, hawatokudhuru, illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, ila kwa jambo aliloliandika Mwenyezi Mungu juu yako. Rufiatil aqlamu wa jaffati suhufu, zimenyanyuliwa kalamu na yamekauka madaftari. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia huyu bwana na kufundisha matamko, kwa maana yadhibiti haya, uyatumie, uwe nayo. Kwanza ihafidhi dini ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Na kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu au kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi dini, kwa maana kila ulipo ufanye muktadha wa dini. Akisema utamkuta mbele yako ni pale ambapo umekuja kupata shida, Mwenyezi Mungu atakuja kuiondoa shida ile bila wewe kudhania. Manake Mungu atakuwa naye anakuona, huyu ni mja wangu ambaye kwa hiyo hapa napo ngoja ni mnusuru. Ukiomba muombe Mwenyezi Mungu, na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Jua kwamba umma, jamii unayokaa nayo, watu wote kama wanakusanyika ili wakunufaishe, hawezi kukunufaisha. Ndio maana unaweza kukuta mgonjwa anaumwa kwenye zile hospitali kubwa kubwa, labda Bombo, unaweza ukashangaa ukakuta mgonjwa mpaka unajiuliza huyu mgonjwa ni mtu gani huyu? Kama unaumwa wewe unaweza ukalia, badala ya kulia ukaulizwa unalizwa na nini, labda ugonjwa umekuzidi, kumbe ni wivu. Mtu amekuja kusalimiwa na watu 40, alafu wewe umelala hapo kitandani kwako, huna hata mtu mmoja aliyekuja kukusalimia. Lakini watu 40 wale unaweza ukashangaa wanaondoka saa hiyo hiyo, vichwa vimeinama chini, na habari nyingine inna lillahi. Yaweza kuambia yatakiwa damu chupa tatu, zikachangwa damu chupa 30. Mara kila mmoja asema toeni, toeni, mwingine toeni, wewe mmekuja mimi nitolewe damu, wewe nitolewe damu. Ah, ishatosha. Ah, toeni ya akiba. Ndivyo eh? Ijtamau ala an yanfauka, eh? Wamekusanyika hapo wakunufaishe, lakini hawezi kukunufaisha ila lile ambalo Mungu amekadiria. Sawa. Na wainijtamau, na wakikusanyika, ala an yadhuruka, ili wakudhuru. Nabiullah Ibrahim alayhi salamu alitupwa kwenye moto, kuni zimetafutwa na watu wa mji mzima, sio siku moja, muda mrefu sana unatafutwa makuni na makuni, yakawekwa pale, likawashwa jimoto ambalo hawawezi kumshika, wakamweka pale, wakamtia kwenye kitu cha kufanya kumtupia. Lakini ilikuwaje? Bardan wa salaman ala Ibrahim. Akatoka pale akiwa hana madhara yoyote. Sawa eh? Wa alaikum salam. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, katika riwaya isiyokuwa Tirmidhi, ihfadhillah tajiduhu tujahaka, yani tajiduhu amamak. Taarafu ila Allahi fi rakhai yarifka fi shida, jijulishe kwa Mwenyezi Mungu katika wakati wa raha. Ukiwa mzima swali kwa ukamilifu, ukiwa na pesa toa sadaka, fanya kheri zote kwa ukamilifu. Yaarifka fi shida, atakujua Mwenyezi Mungu wakati wa shida, maana naye atakufanyia yale ambayo kwa muda ule unayohitaji. Waalam annama akhtaaka lam yakun liyusibaka, jua kwamba lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, na lenye kukupata alikuwa lenye kukosa. Ndio maana kuna maneno watu wanasema tahadhari haishindi kudura ya Mwenyezi Mungu eh? Kwamba leo kama jambo la kukupata lishapangwa, hata ukachukua tahadhari vipi, utakuta mara limekupata. Waalam anna nasra ma sabri, jua kwamba nusra, ushindi uko pamoja na subra. Wa anna alfaraja ma alkarbi, na kwamba faraja iko pamoja na mateso. Mateso yanayokupata yoyote na faraja iko hapo hapo. Uendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, mara faraja itashinda, itakuwa na nguvu, nawe utatoka kwenye tatizo hilo. Wa anna maa al-usri yusra, na kwamba pamoja na uzito kuna wepesi. Maanake wepesi uko pamoja na uzito. Ndio ikasemwa maneno mengi kuhusiana na usri yusra, mpaka akasema Mtume, lau anna al-usru fi juhrin la talabahu law anna al-usra fi juhrin la talabahu al-yusru hatta yadkhula alayhi, kama uzito upo katika tundu fulani, ule wepesi unautafuta uzito ule mpaka upate uingie pale pale. Na sehemu nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqtu al-usra wa khalaqtu al-yusrain falan yaghliba al-usru yusrain, nimeumba uzito huu na nikaumba wepesi hii. Kwa hiyo haiwezekani uzito mmoja kushinda wepesi miwili. Kwa hiyo lazima penye uzito na wepesi, wepesi ndio utakaoshinda. Kwa hiyo kila tunapoona jambo ni zito, tuendelee kuwa na subira, kwa sababu wepesi nao utakuja na tutafaulu. Tuishie hapa kwa leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.